Wake tena wananipa escort mwanangu, kaambia wanangu mimi nimelewa sana, kama hivi ni twende tuni mtawanunulieni madawa ya kuvuta, twende tuni hivi mnisindikize. Hadi wapi? Hadi Fox, naenda kumcheki mwanangu Uche. Ah, Uche kangoka leo bwana, si yule Nigeria ile Nigeria kangoka.
Mm.
Ah, kangoka yeye.
Kwa nini?
Nika pale wanauza madawa eh.
Ah.
Ah, kangoka na booster eh. Da. Eh bwana, ndio maana alikuwa hapatikani. Da. Tena leo yani alitoka mara moja karudi mishale ya saa 10 11 tu eh. Tena akaniambia sikai sana, akimaliza booster yake hapa anaondoka. Yaani muda huo anamaliza kuongea tu wanaingia wale K9 metu mwanangu, wamemlambazia yeye mwanangu eh. Sema ile hawajamkuta na booster, yani wamemletea jirasi tu. Si unajua zile wamemletea jirasi tu mwanangu eh. Wamemngoa. Kwa haina haja ya kwenda huko mwanangu. Mimi kabidi tena pale nishoke sasa. Nishapata jibu kwamba Uche pale tena kakangoka.
Mm.
Narudi mdogo mdogo basi wanangu, kama hivi nishindikizeni juu kule mitaa yangu ya Ibro Sandram kule. Naondoka mdogo mdogo tatu, niko na ile kundi sasa la wale watoto.
Mm.
Niko na ile kundi la wale watoto nini? Tunaondoka zetu ta mdogo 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 mdogo.
Mm.
Sasa ndio nipo kwenye kile kilima sasa, kile kilima ambacho napandisha juu Sandram. Kwa juu pale naona gari imepaki pembeni, yani imewasha full, sema ile full yake iko low, yani haimuliki sana yani, lakini juu unaona kama kuna gari juu kule imewasha full, lakini ile full yake ya kawaida tu yani.
Mm. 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 Mm.
Kama yule nani ambaye kapaki pale juu kwenye ule mjengo ule. Afu ule mjengo ndio ule uko pembeni ndio mjengo ninaokaa mimi. Si unajua zi.
Mm.
Ah, yule nani alopaki pale eh. Mimi pale nikawa naingia naambia, oh wanangu, hebu sikilizeni kwanza. Ile gari mbona imepaki pale? Toka tuko huku chini unajua mpaka tunakuja tunaisogelea ile gari iko pale pale. Afu haonekani mtu kushuka wala kupanda. Ya nani, hebu mmoja kwanza aende pale aiangalie ile gari ya aina gani kwanza.
Mm.
Sababu sisi wenyewe tunajua watu wa majanga kule tushaharibu haribu sana, tukaenda tukaisha wote. Na afu bora sasa tuishe tu mikononi mwa serikali kuliko kuja kuisha kwa watu tulioharibia kwa shangazi nalia tunatupwa tu. Si unajua zi. Kwa unaenda kwanza kaangalie usiku, si unajua zi usiku mbaya watu wanakuwa wanatupwa kwa staili hiyo.
Mm.
Ah, okay, basi baridi. Yule mtoto mmoja akasema basi ngoja mimi niende mwanangu kwanza nitaipita pale kama vipi nini, wewe baki na simu hapa nitakupigieni. Nitakwambia bwana nikiivuka pale nitakwenda kwenye kona kwa nitakwambia bwana hii gari iko hivi hivi na ndani wapo watu wangapi. Basi kweli mtoto alivyovuka pale kweli akamtupigia simu. Sisi sasa tumebaki huku ile gari tunaiona kwa juu kwa mbali vile.
Kwa juu eh.
Kisimu kinaita nini napokea pale, hey, vipi kwanza hiyo gari nani nani? Kaambia bwana da, ile gari mwanangu hapa. Ile gari bwana kuna mwamba mmoja tu
Mm.
kakaa tu nahisi kama anamsubiri mwake, maana yuko busy na simu. Yuko busy na simu, yuko busy na simu.
Na simu.
Hiyo gari ya aina gani? Ile gari mwanangu hii 4MATIC.
Mm.
4MATIC ya rangi gani? Ah, 4MATIC ya pinki.
Mm.
Basi nikamwambia baridi poa. Yule mwamba yukoje? Akaniambia jinsi alivyo.
Mm.
Ana kitambi kitambi hivi kidogo. Ah. Govinda hiyo.
Nikajua Govinda hilo.
Ile 4MATIC ile Benz 4MATIC alimnunuliaga bibie.
Mm.
Naijua ile Benz ile. Aliponiambia tu ile Benz 4MATIC la rangi ya pinki tu. Ah, nikabasi nikajua kabisa hii. Nikamwambia mwanangu wewe sikiliza. Mimi yule mwamba alikopo pale bwana yule mimi na kesi naye 1 2 3. Sema ndo mzuri huyo.
Mm.
Si unajua tena watoto waliopinda tena. Kama una kesi naye huyo mwanangu wewe ndo mzuri huyo. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Huyu tunaenda kumkanyagia pale pale kwanza, tunavunja na kioo chenyewe tunamkanyagia. Yaani kama ana bomba ndo tutajua hapo hapo.
Hapo hapo.
Kweli Govinda si unajua lina bomba na lipo kwenye gari ile lina kwaju. Bwana watoto si ndio wameelewa. Nikamwambia Samia yule mimi nishamharibia na hapa nina kesi naye na mkewe. Hapa alipo yeye nahisi alikuwa anajua mke wake yupo huku. Kwa hiyo hebu nendeni pale kama hivi mkamkanyagie.
Mm.
Kweli mwanangu watoto wamepanda hadi pale mwanangu. Kufika pale mwanangu mmoja hajauliza kapiga kioo kile. Bwa! Upande ule ule ambao yuko yeye. Yule si ndio ile katoa mwanangu.
Govinda.
Yule Govinda si ndio kakaa hapo kwenye siti yake nini ile kwenye usukani anacheza cheza na simu nini si unajua zile.
Ah. Mm. Mm.
Sasa sijui alikuwa anasubiri nani, anajua mwenyewe alichokuwa anasubiri. Na hisi kashashuka mule wameenda mule ndani kunichezeshea pale kwangu kakuta mlango umefungwa mte.
Mm. Empty. Mm.
Na hisi akawa anasikilizia haba na hisi. Na kumbe kule bibie naye nyumbani kule naye hayupo.
Mm.
Sasa yule mwanangu kapiga kioo kile, alipopiga kile kioo kwanza ile, akamtolea ukapi kwanza, akakita Govinda wa hapa. Si unajua zile.
Mm.
Yaani anataka achukue bomba chini ya siti ile, akakita mkono ule ule ambaye alikuwa anataka achukue bomba, akakapiga ukapi wa hapa mwanangu.
Mm. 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 Mm.
Oya, sio poa, yule Govinda alikuwa anaenda hiyo.
Watoto unajua wachekeshi. Oa, mimi yule mtoto na sijamwambia afanye hivyo, lakini chumvi zilivyokuwepo nuksi, chumvi zilivyokuwepo balaa mwanangu, yule mtoto ndio kakita ule ukapi.
Mm. Mm.
Anamaliza kukita ule ukapi, anachukua ile tambo lake mwanangu.
Mm.
Analichukua ile tambo lake alishikilia mkononi. Anachukua ile tambo, kuangalia angalia pembeni mwanangu. Si ndio anapoona ule mkono mwanangu, baadaye leo kushikilia maumivu, kumbe bomba huko alikuwa kashaishika tayari, ilikuwa bado tu kutoka nayo hivi. Kwa akawa anaugulia huku na dude lake kalishika mkononi. Watoto wakachukua na bomba lenyewe mwanangu. Si unanisoma vizuri?
Mm. Mm.
Watoto wakachukua bomba, wakachukua simu yake, umeona bwana. Wakaangalia na nyuma kule kulikuwa na makorokoro sijui, yani vikorokoro kibao ndani ya gari, unajua kache laptop kulikuwa na speaker moja, kispeaker kidogo, mfano labda yeye umekaa chini ya mti nini kama hivi hapa VJBL nini sijui kwa jina gani.
Mm. Mm.
Watoto wakafanana mazingira ya mle kwenye gari, si unajua zile. Huku na yeye mwenyewe yupo pale pale mzee, afu wakamwacha pale pale mwanangu.
Mm.
Watoto wakarudi tena wakarudi zako pale chini.
Mm.
Oe, yule mwenyewe boya tu, yani atuambie kitu, afu mwanangu alikuwa na bomba. Muone sasa angetutupa yule. Sasa nikamwambia ni uone, yani yule pale alikuwa kaenda kunifuata mimi. Umeona yani mimi sinajua nimemchukua mkewe, yule pale alikuwa kaenda kunifuata mimi. Sasa ile kundi ile ni mchanganyiko, watoto pale wamechanganyika. Kuna wakirangirangi na wazulu wanaokaba kaba usiku. Vinanikubali vile vitoto afu vinajua sisi wenyewe sio watu wa kuchekesha. Japokuwa si show zetu sio kama hizi za kukaba watu na visu nini.
Mm.
Mimi sinaga show kama hizo, si unajua zile mimi show zangu za kibabe ndio maana watu wanatufagilia hata mwanangu Mariam Damasi.
Sio kubwa
Yaani show zetu si za kibabe yani. Ni bora tunakaa ni bora tukae na mwani, lakini tunajua siku yani tunatoka tunaenda kukinda sehemu.
za kwenda yani, ukipiga mshindo mshindo.
Yani wewe umekaa miezi mitatu sita nini nakula neema tu. Si unajua zile ndio show zetu sisi.
Mm.
Basi wale watoto walivyoenda waliochukua zile manzai na nini wakaja nazo hadi pale. Sasa mwanamke mkubwa tunafanyaje? Mazingira haya hapa. Nikamwambia sikiliza. We katika mazingira yote wewe hapo unachukua yapi? Sio ndio umeona wale akili zao zilivyokuwa mbovu, afu wewe ndio ujue watoto wadogo.
Mm.
Mwingine anagombania simu, mwingine anagombania laptop ile, mwingine anagombania sijui speaker, mwingine yaani wanagombania vitu vya ajabu. Nikamwambia sikilizeni, mimi ni geni hiyo bomba tu, mimi hivyo vitu vyote chukueni nyinyi. Sijui unanielewa vizuri. Mimi ni geni hilo bomba tu, hivi vitu vingine vyote chukueni nyinyi.
Mm.
Kweli mimi nikachukua ile bomba. Sasa mwanangu bomba tupoze basi. Kaambia nikupozeni nyinyi, mimi hela sitaki, mimi hela yangu mimi ninayo, kuna 600 tu kwangu mwenyewe inanitosha kutumia. Tena ndo nikawatolea sasa, nikafungua kengele pale mbele yao, nikaona unaona hela zining'inia hivi, nikamtolea hizi hapa. Mimi nataka hiyo bomba tu kwa sababu huyu yule pale ataugulia pale, akimaliza ataenda kutibiwa na nini, bado bifu linaendelea.
Mm.
Na mimi hapa nachukua kwa sababu ya yule yule yeye mwenyewe najiamini naye tu.
Mm.
Ila mkihitaji kama mna show zingine mnakuja mnaniita kaka, mimi si nipo na mnajua napatikana wapi. Basi baridi blaza haina noma mwanangu, twenzetu kapumzike. Kweli mwanangu ule bingwa mimi wakabidi wanisindikize sasa, nikapitia mlango wa nyuma hata ile bomba sasa nikaenda nalo, nikaenda nikalichimbia chini kwenye matakataka. Nikatoa magazini afu nikaweka chini ya matakataka pale pale kuna ule mjengo wetu ambao tunaingia Sungram. Nikawacha chini afu nikapanda floor yangu ya pili ile nikaingia ndani. Yule bingwa pale kagagara pale, mwisho wa siku kapata msaada, ambulance ikaja pale, watu wakaja wakamchukua, gari pale likavutwa na breakdown, wakaondoka nalo hospitali. Oya, mkono huu ilifikia hatua kama yani angeparalyze, maana walikata sijui mishipa gani au alikuwa hata kufanya hivi afanye yani, si unajua zile yani alikuwa hata mkono yani haunyongeki kuja hivi, yani umekaa tu umezorota tu hivi, si unajua mtoto alipiga kweli yani.
Mm. Walikita kinoma
Oya, yani tena yeye mtoto alikuwa anataka akite kwenye shingo, sema akajikuta kasogea, yani alikuwa anataka atoe bomba hivi, kwa ndo akajikuta kapiga kwenye hii mishipa, sijui kuna mishipa gani hapa, akawa ameutengua humu. Lakini mtoto alikuwa anataka apige shingo, si unajua zile amalize yani.
ammalize.
Oh, watoto wachekeshi, unaweza ukafa kwa simu tu. Sio poa, yani kisu cha hapa utoki, kisu cha shingo hichi mwanangu, ukipona lazima utembelee ile basikeli ya hivi. Wewe basi mimi ile bomba nikawa nimelipigia sasa ile bomba sinajua la yule nduna, afu ile bomba lina leseni kabisa yani la kihalali la yule bingwa nalijua baridi.
Mm.
Nikaona mimi hapa la kwangu mimi ninalo kule, sema baridi ngoja niosweti. Yule bingwa mwanangu kaenda zake hospitali, bibie kumbe hajui. Na bibie sasa kumbe ndo anakuja ile asubuhi sasa. Kumbe alikuja pale akapiga msele wa kwanza, alikuwa kwenye uba, akamkuta yule bingwa akapita. Si unanielewa vizuri? Hakuweza kushuka pale. Akapiga tena msele mwingine, akamkuta yule bingwa pale, Anapita mpaka msele wa mwisho anakuja kupita pale, ile gari haipo, ndo anashangaa mlango unagongwa saa 8 usiku.
Mm.
Sijui nisoma vizuri.
Mm.
Saa 8 usiku nauliza nani? Anambia mimi hapa. Kaambia uko na nani kwanza? Mbona kama hivyo eh? Kaambia rudi huko huko ulipokuwa. No baby, niko peke yangu, nifungulie, si unajua zile mapenzi tena.
Mm.
Nikaona okay, no sweat. Nikamfungulia akaingia ndani. Ndo anaanza kuniambia, nimepita mara ya kwanza hapa, nilikuwa nije mapema tu eh.
Mm.
Umeona bwana, nimepita natoka saa 2, ubingo kaja hapo kazunguka hapa kaenda kapaki kule, kaenda kapaki kule eh. Wewe mwenyewe umeondoka hapa muda tu eh, si unajua zile, sijui uko wapi. Alafu na kuna wale jamaa pale dukani nao pia wamekuja hapa, nimeona wameingia humu, mimi nawachora tu, nipo kwenye Uber nimepaki pale na umekaa wewe, nimekaa wewe, bili inaenda tu ya gari, lakini nalipa tu kwa sababu sikutaka kushuka ndani ya gari mule. Nijicholeshe choleshe hapa. Nimechelewesha sana sijakuona mpaka mwisho siku kabidi tena niondoke, nikatafuta sehemu kwanza nikapumzika, afu tena nimerudi tena. Bado nikamkuta pale pale kakaa na gari. Umeona? Na nikajua kabisa huyu atakuwa anakusubiri wewe tu. Ndio hivyo sasa hizi yenyewe nimeona nahisi atakuwa kasharudi nyumbani. Nikamwambia sasa hajarudi nyumbani, yule pale kakabwa pale alipo. Umeona wewe ulivyomwacha pale, pamekabwa pale, wewe hujaona chini kuna chupa pale, angalia pale pale ilipopaki gari, angalia kuna vioo chini vimevunjwa pale. Watu wamekuja kumkaba pale pale, umeona bwana, sijui wamemtolea bunduki, sijui imekuwaje, kakabwa pale pale na inavyosemekana kapigwa na kisu. Kwa hiyo sasa atakuwa hapo kabisa, potelea mbali, mwacha aifilie mbali. Njoo tuendelee sisi kwanza hapa nikupe michapo habari zao huko kwanza ilivyokuwa. Kaambia bwana wewe, mimi toka hapo mlivyoniacha mimi nilitoka tu hapa mimi mpaka nimebidi nikalete noma huko kwanza, nimechukua simu ya watu nadaiwa huko 2000.
Mm.
Wewe kwa nini umefanya hivyo? Si nikwambia naenda narudi. Nikamwambia sio unaenda narudi, wewe kama hiyo hela lete kwanza hapa tukalipe. Usiniambie habari hizo, sijui unaenda unarudi. Sasa mimi ningekaa nikusubiri mpaka sasa hivi.
Mm.
Wewe vipi? Basi ndo anaanza ile kuchu kuchu kuchu. Anaanza kuhesabu michairo pale. Aenda mwana kwa bibi kule kaja na shilingi 10 kisu kimoja.
Mm.
Yaani kakusanya mauzo sijui ya teksi mbili kule sijui tatu. Si unajua nduna ya teksi nimeenda kule nikakusanya hela ya teksi kama mbili, ila ya teksi 10.
Mm.
Kule teksi nini zake ni bukubuku kwa siku. Yaani unapiga trip kila siku unaleta buku kigiwa daladala.
Mm.
Buku abiria bosi mwingine anakupa 900, umlete 900 kila siku. Kule tunatumia hizi quantum vihaisi hivi. Hakuna Costa kule wala DCM hamna. Kule ni vihaisi vidogo vidogo. Siti 24, kuna zile haisi ndefu siti 24 na zingine siti 16. Basi kama mimi hapo, hii hapa hela ya gari 10 nimekusanya hela yake ya gari 10. Nimeenda pale baadaye kukuta yupo pale, nikamwambia wale mauzo yote ya leo, nikachukua daftari yote, nimechukua hesabu yao ya leo yote, nimekusanya hapo gari kama 10, zingine atamalizia yeye. Ndio nimeondoka, nimeona nikuwa wewe. Na hii hapa hii najua hii nitakutibia mpaka utapona. Nikamwambia ni mwenyewe hapa natembea tu basi, nilikuwa nimetoka hapa nimeenda kumwangalia mwanangu chini, na huko wenyewe pia nimepata mavumba huko, umeona tambo hili, nikamtolea ile tambo la yule demu, nikamwambia huko wenyewe mavumba nimepata tambo. Yaani pai pai akaanza kushika kichwani, wewe ukomi tu. Huko tena umetoka umeenda kukurupua mengine. Hilo tambo umpata wapi tena? Yaani mimi nimekuambia nisubiri hapa narudi, basi hapo tutashindana hapo. Tunajua zile, nikamwambia tushindane vipi? Mimi siwezi kukaa na rosto nikae na kusubiri wewe. Wakati mimi mwenyewe kuishi kinyonge siwezi, sijazoea. No sweat. Hiyo shilingi 10 kwanza ilete hapa. Mimi ndo mweka hazina kwanza. Si unajua zile benki kuu ndo baba ndo mko na hela.
Mm.
Kachukua kile cha 10 kwanza mkono hapa, kesho sasa ndo mipango mingine itafanyika. Nikachukua kile cha 10 afu nikamtolea zile 600.
Mm.
Nikamwambia sasa hizi hapa hizi kwanza hizi ndogo ndogo zitaanza matumizi madogo madogo hapa. Afu kesho mimi nataka uende pale dukani pale ukamwite yule bingwa yule. Uje naye hapa ndani yule Mwethiopia. Usimwambie chochote wala nini. Mwambie bwana simu yako bwana niliiona ipo ndani kule, yule jamaa akaiacha. Yaani mwite tu ndio aje kuchukua. Mteke kwa staili hiyo afu njoo naye huko. Afu ndo nataka nimuone. Atakuwa na hasira, lazima mtagombana tu. Wewe sema tu iko wapi tukaigomboe tumrudishie. Sasa mimi kule nilipoweka bondi, yani yule janki yule alikuwa na tamaa, anambia bwana na mimi nakugia masaa 3 hapo usipokuja nini ile hivi yangu. Sasa mimi sina mwana nini, nikamwambia basi baridi tu. Mradi niweze kuchukua ile hela. Angalia sasa ile noma yake iliyotokea. Naenda kule naambia nipe simu, afu ananiambia tumemalizana. Nilikwambia uje muda gani? Afu simu hiyo na mimi huku simu ya watu. Yule mtoto sasa yule Mwethiopia, yule bibi katoka kaenda kumuita yule Mwethiopia, nikamwambia bwana sikiliza.
Kwanza samahani sana bwana, ile tambo lako lipo somewhere. Mimi pale nilipata matatizo kidogo, niliweka bondi.